Natamani mimi nishuke niwe chini yao, sauti yangu kali mi kushinda zao. All night long I'm praying to the judge, kama baraka na pumzana. Sema nite basi mpenzi we wangu, nikakutambulishe kwa ndugu zangu. Yo, it's your boy Mo the Sugar Cane himself, the African Soul Survivor, all the way from Wakali Kwanza Kwanza. Nikiwa nimechill siku zote waga naangalia Icon TV Online. Penye nia pana njia. What up?
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa afya ya kuweza kusimama ndani ya bunge hili tukufu, na namuomba anijalie niweze kumaliza kuzungumza haya ambayo nimepanga kuyachangia. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza napenda nianze kwa masikitiko makubwa sana ambayo yanasambazwa kwa makusudi dhidi ya wabunge wanaotetea kupelekewa pembejeo kwenye maeneo yao. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna taarifa jana watu wamekaa vikao, wameandaliwa waje huku kutudhalilisha wabunge tunaowatetea wananchi wetu wapate pembejeo za korosho. Mheshimiwa Mwenyekiti, wabunge wote humu ndani tuna haki sawa za kutetea wananchi wetu. Anayetoka kwenye pamba ataitetea pamba, anayetoka kwenye madini atatetea kwenye madini yake, na anayetoka kwenye korosho ana haki ya kuitetea korosho yake. Na mimi napenda niwahakikishie wananchi wanaolima korosho, wabunge wao tuko imara, tutapambana kuhakikisha haki hii inapatikana, na hata isipopatikana wajibu wetu tutautimiza kama wawakilishi wa wananchi kuja kuwatetea wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaambiwa sisi wa binafsi korosho inalimwa kwa kiwango kikubwa mikoa miwili au mitatu. Wadau wa korosho tumekaa kwenye vikao vyetu tukasema korosho ilimwe mikoa 17, na tukapanga mipango ya kupeleka miche, ya kupeleka utaalamu kwa pesa hizo za kutoka katika mikoa miwili. Leo tunaambiwa sisi ni wabinafsi. Nani mbinafsi? Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna watu wanakuja kusimama wanasema wao ndio wanaijua korosho kushinda mtu mwingine humu ndani. Mheshimiwa, mimi nenda Mzumbe, thesis yangu undergraduate, masters nenda Sokoine, nimefanyia korosho. Undergraduate mimi nimeangalia upande wa production, niliangalia role ya CIP, Cashew Nut Industry program, kwa kiasi gani imefufua zao la korosho. Na upande wa masters nimeangalia upande wa marketing ya cashew nut. Leo mtu humu anakuja, mimi najua korosho. Tunasema kila mtu atetee lake, na ninawaomba wananchi wanaolima korosho mjiandae kuwasikiliza walioandaliwa hapa kuja kutudhalilisha. Lakini ninachokisema, tudhalilisheni, tuchambeni, fanya chochote, lakini bado tutaitetea korosho. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilikaa upande wa serikali wakati wa gesi. Nilitetea serikali kupeleka gesi kokote Tanzania kwa sababu nilijua serikali inafanya haki. Nilichomewa nyumba yangu moto, mabomba ya kupeleka maji kijijini kwetu yaling'olewa, mikorosho ya baba yangu ilikatwa, minazi ya baba yangu ilikatwa, na katika prosesi hiyo nilipoteza babangu. Lakini bado nilimshukuru Mwenyezi Mungu, nilisema alhamdulillah, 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 kwa sababu niliona serikali inachokifanya iko sahihi. Lakini kwa hili, Mheshimiwa Mwenyekiti, siko tayari kuchomewa nyumba moto, siko tayari kwenda kuharibiwa mali zangu. Serikali inatuambia kwamba kuna ubadhirifu katika mfuko wa korosho. Tuambiane sekta gani, wizara gani ambayo CAG hajatoa hoja. Tumevunja wizara, kuna escrow hapa, tumevunja wizara ya nishati na madini, kuna EPA, tumevunja wizara zilizohusika. Kazi ya Serikali ni kuwashughulikia waliofanya ubadhirifu kama upo, kwa sababu mpaka ninapozungumza hapa hakuna mtu hata mmoja amepelekwa mahakamani wala kuhojiwa kuhusu huo ubadhirifu. Badala yake serikali inaamua mwaka huu hakuna pembejeo, wanakulima wetu wanahangaika, walanguzi wanauza kwa bei yoyote wanayotaka, na uzalishaji mwaka huu utapungua. Ninachosema Mheshimiwa Mwenyekiti, kama kuna mtu amefanya ubadhirifu, hata kama ni awagasia nimefanya ubadhirifu kwenye mfuko wa korosho, nipelekeni mahakamani. Hao wananchi tunaowaambia wabunge wa kusini wa binafsi wanataka kuigawa nchi, wana akili na wanajiongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaomba sheria hii ilipita katika bunge hili, ikafanyiwa marekebisho kwenye bunge hili, na huu mfuko ulianza na wadau wenyewe. Mwenyekiti wa kwanza kwenye mfuko alikuwa Sheikh Ismail, ikiwa CDF. Umekwenda ukijibadilika. Sisi mkoa wa Mtwara wenyewe tulikuwa na mfuko wetu wa mratifu, tulikuwa tunanunua pembejeo wenyewe, tunaagiza meli mzima kutoka nje mpaka Mtwara, ukauliwa. Mwaka jana amekuja Mheshimiwa Tizeba akasema anagawa salfa bure, tukamkatalia, tukabishana, tukapambana, tukasema serikali hamna uwezo nyewe kutupa salfa bure. Akatoa na akaelekeza wale waliochangia kwenye ile mifuko yetu ya kila wilaya warudishiwe pesa zao. Na msimu huu wananchi hawakuchangishwa. Alafu baadaye hakuna pembejeo zilizonunuliwa. Lengo hasa Mheshimiwa Tizeba ilikuwa ni nini? Kwa sababu miaka yote pamoja na pesa hizi bado kila wilaya ilikuwa na mfuko wake. Sasa kazi yetu sisi ni kusema alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Mwenyezi Mungu anajua vilivyopo ndani ya vifua vyetu. Kama kuna nia mbaya anajua, kama kuna nia njema anajua. Tunakuomba Mwenyezi Mungu, wale wenye nia njema waendelee kuwa na nia njema zao, lakini wenye nia mbaya Mwenyezi Mungu waonyeshe, wadhihirishie hapa hapa duniani. Mheshimiwa Mwenyekiti, narudia tena masikitiko yangu ya wale watu kuandaliwa, kujiandaa kuja kutudhalilisha. Aliyetuumba Mwenyezi Mungu ndo atatuumbua. Kama sisi ni wezi, tupelekeni mahakamani, muudhihirishie umma wa Watanzania. Mheshimiwa Waziri wa Kilimo alituambia hapa wameagiza pembejeo zitauzwa 32,000. Sasa hivi nenda kaangalie kuna pembejeo 32,000 ukiacha TANECU pamoja na ile ya wananchi wenyewe waliofanya utaratibu wao. Salfa sasa hivi inauzwa zaidi ya 50,000 na haionekani. Hata kama una hela hiyo salfa huioni, kwa sababu wafanyabiashara walijua serikali itanunua. Sasa kama nia ni njema, tulitegemea mwaka huu ambapo serikali imeua ule mfuko, wananchi wapate pembejeo kwa uhakika, ili hata ikileta hii sheria wananchi tungekuwa na amani na tungekuwa na uhakika. Sheria haijabadilishwa, pembejeo zimechelewa, hazijafika. Sisi tumeenda kwa waziri wa kilimo, wabunge wa mkoa wa Mtwara, mimi mbunge wa Nanyumbu, mbunge wa Masasi, mbunge wa Nanyamba, wabunge wa Mtwara, tumeenda kwa waziri wa fedha ofisini kwake mara chungu mzima, anabadilisha sababu. Mara kwanza akasema hakuna kanuni, kanuni imetengenezwa. Mara pili akasema mpaka baada ya mid year review imepita. Hakuna hadithi, kila siku kubadilisha visingizio. Tunasema wabunge wanaolima korosho. Korosho sasa hivi ilikuwa inaenda mikoa 17 na lengo ilikuwa ni kuifanya Tanzania awe mzalishaji namba 1 wa korosho duniani. Na ndio maana tukasema iende nje ya mikoa iliyokuwa inalima korosho. Wenzetu Naliendele wakafanya utafiti mpaka sasa hivi, mwaka jana miche imefika mpaka Tabora, imefika Dodoma, imefika Uvinza, imefika Morogoro, imefika mikoa 17. Alafu mnasema si wa binafsi.
Imefika fikaje hiyo mikoa 17 kama sio kwa sisi kupanga mipango iende kwa wenzetu?
Taarifa mwenyekiti. Taarifa mwenyekiti.
Taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kumpa taarifa mzungumzaji kwamba nia ya serikali ni kuua mazao yote ya biashara.
Kaa chini. Mheshimiwa, endelea. Mheshimiwa Ghasia, endelea.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ninachotaka kusema kwa Watanzania wote wajue kwamba sisi tuna haki ya kuwatetea wakulima wetu, kuitetea korosho, na napenda niwahakikishie wananchi wa Kusini korosho haitakufa, labda mikoa mingine ambao wanaanza kujifundisha sasa hivi. Kikao chetu cha wadau tutaweka mikakati yetu, mwakani tutakatana wenyewe pesa zetu na tutaagiza pembejeo. Kwa hiyo hakuna mtu anaweza kuua korosho. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo, nimshukuru tena Mwenyezi Mungu ameniwezesha kuzungumza yale ambayo nilikuwa nimeyapanga kuyazungumza.
Habari za burudani, siasa na michezo.
Asante.
Usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.